Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Leo ni siku ya Ijumaa
Today is Friday,
na tunazo salamu maalum kutoka kwa Mufti Mkuu,
and we have a special greetings from Mufti of Tanzania.
na tusingelipenda tuivuruge swala ya Ijumaa,
And I would not love to disturb her schedule for going to mosque.
na kwa sababu Mufti Mkuu ameliona hilo,
And because our Mufti of Tanzania has seen that,
akamtuma shehe wa mkoa
and then he has sent a sheikh from Dar es Salaam religion.
kuja kutuletea salamu. Nimkaribishe shehe wa mkoa
You're welcome, Region Sheikh,
atuletee salamu hizo. Tumpe makofi pale
so that he can give us greetings from Tanzania Mufti.
wakati shehe wa mkoa akifika. Wakati anakuja Sheikh Dr.
As he's coming,
Alhaji Musa Salum,
Sheikh Dr. Alhaj Musa Salim,
mwenyekiti wa kamati ya amani
who is a chairman of Peace Committee
wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania,
of the Union of Agreement in Tanzania,
na ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam,
and she's also a chair of region of Dar es Salaam,
na ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Waislamu wanaosomesha Kurani Tanzania.
and also a chairperson of Muslim Union who teaches Quran in Tanzania.
Karibu sana.
You're welcome, sir.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
May the peace of the Lord be with you.
Shalom.
Shalom.
Kaka yangu
My brother,
Bishop Dastan Maboya,
Bishop Dastan Maboya,
nikushukuru sana.
thank you very much.
Nikushukuru sana wewe pamoja na viongozi wengine wa dini ya Kikristo,
Thank you together with other leaders of Christian religion,
lakini kwa kipekee kabisa
but very special way,
kulishukuru jicho la Mama Samia Suluhu Hassan.
let me thank the Institute of Jicho la Mama Samia Suluhu Hassan.
Nimeona maajabu sana,
I have seen wonders.
nimeona mapenzi makubwa sana
I have seen so much love
alionayo Mwenyezi Mungu kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
that God has for our mother, Samia Suluhu Hassan.
Tamasha hili
At this conference
linaonyesha wazi
shows clearly
mapenzi ambayo walionayo Watanzania kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
the love which Tanzanians have for our President of Republic of Tanzania.
Mwenyezi Mungu kikawaida anapompenda mja wake
When God loves his or her people,
huwa anamwambia Jibril, Gabriel, Roho Mtakatifu
he always sends to them the Holy Spirit.
kwamba mimi nampenda fulani, basi na wewe Roho Mtakatifu mpende.
That I love someone, then Holy Spirit love them too.
Kisha Roho Mtakatifu Jibril au Gabriel anampenda mtu yule.
Then Holy Spirit, or in other name, Gabriel, loves that person.
Kisha Jibril, Gabriel, Roho Mtakatifu anasema kule mbinguni,
Then Gabriel or Holy Spirit speaks there in heaven,
jamani, yeye Mwenyezi Mungu anampenda fulani, basi nyinyi mliopo mbinguni malaika wote mpendeni.
announcing that God loves someone else, so all of you in heaven, you should love that person.
Basi malaika wote wanampenda yule mtu.
Then all angels start to love that person.
Kisha Roho Mtakatifu anashuka ardhini anasema pia,
Then Holy Spirit comes on earth and says,
jamani, yeye Mwenyezi Mungu na malaika huko mbinguni wanampenda fulani, basi na nyinyi mpendeni.
God and all angels in heaven love someone, then all of you, you should do the same.
Basi wote watu wa ardhini nao wanampenda mtu yule,
Then all people in the land start to love that person.
na mtu yule si mwingine ni Samia Suluhu Hassan.
And that person is no other but President Samia Suluhu Hassan.
Kongamano hili linaonyesha upendo mkubwa sana.
This conference shows so much love.
Mimi kama mwenyekiti wa kamati za amani Tanzania
As a chairperson of Committee of Peace in Tanzania
na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania,
and a Committee or Union of Agreement in Tanzania,
nakiri kuona Watanzania wanavyompenda rais wao pasina ubaguzi.
I confess to see Tanzanians love their president so much.
Mheshimiwa Rais amekuwa hana ubaguzi katika utendaji wake,
President Samia has no any favoritism in her leadership
katika ufanyaji wake wa kazi,
as she is operating as a president in her elections.
katika teuzi zake, katika kila namna amekuwa ni mama mwadilifu sana.
In every way, she has been a faithful leader and a mother.
Mungu endelea kumbariki Samia Suluhu Hassan.
May God bless her, President Samia Suluhu Hassan.
Na ndio maana leo kwa mapenzi yenu
That's why today, with all of your love, all Tanzanians,
na wote wa Tanzania, kongamano hili limeandaliwa
this conference is prepared
ili kumwombea Mungu na kuiombea nchi yetu ya Tanzania.
so that to pray hard to God in our nation, Tanzania.
Biblia nilikuwa ninasoma asubuhi katika Waebrania 12 mstari wa 14.
The Bible, I was reading the book of Hebrews chapter 12 verse 14.
Waebrania 12 mstari wa 14 inasema,
Hebrews chapter 12 verse 14 says,
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
seek to have peace with everyone else.
Mama Samia Suluhu Hassan, na ndivyo anavyoijenga nchi yetu ili Watanzania waishi kwa amani,
Our mother, President Samia Suluhu Hassan, that's why she's building our nation, so that all Tanzanians can live in peace, can live in peace in their country.
waishi kwa amani katika nchi yao. Hili ni jambo jema sana.
This is a very good thing.
Watanzania tumekuwa ndugu, hatubaguani,
Tanzanians, you have been brothers and sisters.
hatuna ukabila, hatuna udini.
There is no tribal, there is no religion.
Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
This is one thing to thank God.
Dastan Maboya, Bishop Mwasota, na nimeona rafiki yangu hapa Mwamposa
Dansan Maboya, Bishop Mwasota, I've seen my friend Mwamposa
na wengine ambao wapo.
and others who have joined us.
Kwa kweli tunafanya kazi kubwa na tuendelee kumsaidia mama na serikali yake.
Surely we are doing a great job, and let us help our mother together with her government.
Makamu wa Rais Philip Isdor Mpango amekuwa akimsaidia sana mama kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania inaendelea kuwa na amani.
Our Vice President, Philip Mpango, he is helping our mother to make sure that our country of Tanzania is at peace.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
A Prime President of United Republic of Tanzania, Majaliwa Hassan Majaliwa, together with all ministers, all and all leaders and everyone to their positions.
Majaliwa Kassim Majaliwa na mawaziri wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kila mmoja katika nafasi yake, wamekuwa ni waadilifu sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki katika utulivu.
They are being faithful to make sure that our country is at peace.
Mimi niwashukuru sana.
I am very grateful and I'm thankful to all of you for the Institute of Jicho la Mama to go, to grow.
Jicho la mama liendelee kung'ara. Jicho la mama liendelee kuangaza amani ya Tanzania.
May the Institute of Jicho la Mama grow.
Jicho la mama liendelee kubarikiwa.
May the Institute of Jicho la Mama be blessed.
Na kila ajaye kwa ubaya dhidi yake
And everyone who comes against it,
atakutana na nguvu ya Yehova Allah Subhanahu wa Ta'ala.
may they meet the power of Jehovah Allah.
Mwenyezi Mungu amejalia, amekuwa na majina mengi sana.
God has enabled us. He has a lot of names.
Basi tumuombe kwa majina yake yote.
Let us pray to him with all of his names.
Aendelee kuilinda Tanzania,
For him to protect Tanzania, for him to bless Tanzania
aendelee kuibariki Tanzania kwa baraka za manabii wote aliyowatuma kwa haki katika ardhi hii.
with all the blessing of prophet that he has sent into this land.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
May God bless Tanzania. May God bless Africa.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Tunaanza pamoja nawe. Tunasafiri pamoja nawe. Utakuwa nasi siku zote. Hii ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.